YouTube, welcome back, it's your coach Joram. Sasa leo niko na mada interesting, na leo nataka niongelee sifa kuu tano za mwanamke ambaye hakucheat au mwanamke mwaminifu. Kwa kama umedate sasa hivi, especially kwenye hii karne hii ya kwetu ya 21, yani ni kama almost impossible kukutana na mwanamke ambaye anaweza akastick na wewe kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari bila yeye kuinvolve rafiki yake wa kiume au ex wake au yani pilika pilika ni nyingi sana sasa hivi. Kwa kupata mtu ambaye atakuwa mwaminifu mpaka mwisho ni kama ni umeotea dhahabu hivi. Kwa sasa kama ni mtu ambaye uko interested na long term relationship, natamani kuwa na mtu kwa muda mrefu, kwa inabidi kabisa uzingatie, uzingatie, uzingatie. Ni muhimu sana ukazingatia, either atakuwa mwaminifu kwa muda mrefu. Kwa hizi sifa kuu tano nitakudadavulia mwanzo mpaka mwisho, kwa jitahidi ustick kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Let's get to it. Sifa ya kwanza kabisa ni kwamba ana ukomavu wa kihisia au kwa Kiingereza unasema ana emotional intelligence. Yaani mwanamke mwenye emotional intelligence ni yule ambaye ana uwezo wa kuignore au kupuuzia hisia zake, ile vile jinsi anajisikia kwa huo wakati, na akaweka hisia pembeni na akaamua sasa kutumia logic, akaanza kuongea na wewe kwa busara, mkawa discuss jambo kwa busara, si ndio? Labda ni swala la kifedha, imetokea kuna 50,000 haionekani katika matumizi. Sasa badala ya kupanic naanza kukublame, anaamua kuachana na hiyo negative emotion, hisia za kike zile za kupanic na nini, anaamua kae aongee na wewe kwa busara, si ndio? Sasa utajuaje anakuwa ana sifa zipi? Utamtambua vipi mwanamke mwenye emotional intelligence? Sasa kitu cha kwanza kabisa ni kwamba anakuwa hana kinyongo. Yes, unaweza kuna wale mademu wanakuwa kama wana friji fulani ya kutunza makosa yako na vitu ambavyo uliwahi kumfanyia zamani. Yes, yani ukishaona type ya wanawake wanakuwa ni wale wanawake ambao anajua kabisa mimi nina mapungufu, mimi nina vitu ambavyo nafanya nje ya hivi ambavyo sipaswi kufanya, nje ya mahusiano ambavyo sipaswi kufanya, na nikitokea nimegundulika sasa nachomoa ambavyo nimetunza kwenye fridge. Wewe mbona kuna siku ulikuwa unamchekia rafiki yangu, wewe mbona kuna kipindi ile kukamata umecheat. Yani baada akiwa amekusamea kuachi moja kwa moja, anakuacha, lakini ametunza mambo kwenye fridge. Sasa huyo mtu hana high emotional intelligence, kwa sababu mtu mwenye emotional intelligence imetokea kitu anaongea na discuss, mmekubaliana, imeisha, imeisha. Kama haijaisha mnakubaliana mpaka nani situation hiyo imeisha. Sasa na tabia ya pili ni kwamba anakuwa ana own her mistake, au tunasema kwa Kiswahili ni kwamba anakuwa anakubali kwamba amekosea na yuko tayari kujirekebisha, si ndio? Au yuko tayari kudiscuss hilo swala. Sababu kuna wale wanawake kweli umemkamata yeye ndo ana makosa, si ndio? Labda yeye amecheat au labda yeye kuna hela ambayo ulipaswa afanyie kitu akufanyie. Sasa unavyomuenda kumconfront, unavyoenda kumwambia, badala ya akae aseme kweli nimekosea, nisamee, naomba tulidiscuss, tunafanyaje, tunachukua hatua gani baada ya mimi kutumia hela vibaya, tufanye nini? Yeye afanye hivyo. Sasa yeye anaanza kukugeuzia wewe kibao, si ndio? Anaanza kusema hamna, unajua kwanza wewe ndio umesababisha haya, nimekuomba hela kusuka umeninyima, ikabidi nichukue ile ambayo tuliamua kutunza kwa ajili ya watoto. Yani badala ya ku-own alichokifanya, badala ya ku-own makosa yake, akubali makosa yake. Hiyo pia ni sign ya low emotional intelligence, kwamba wana emotional intelligence kubwa, wana ukomavu wa kihisia, anaelewa kwamba nimekosea na anaomba msamaha kwa sababu anajua ni mbaya sana mtu kuomba msamaha, si ndio? Kwa sababu huwezi ukawa unakosea afu wewe uombage msamaha, wewe tu ndio unakuwa umekosea, unamgeuzia mtu kibao. Unaona? Kwa emotional intelligence ni super important, na kwa namna moja ama nyingine ni muhimu sana ukawa una date au unaishi na mwanamke ambaye ana high emotional intelligence, kwamba hakuna kitu ambacho kinatunzwa, hakuna kitu ambacho kinawekwa moyoni, kila kitu kinakuwa discussed. Ametokea amezingua au wewe umezingua, achukui hatua za kuanza kugombana, kubishana, kupigana na wewe, hapana. Anaamua kuchukua hiyo time za kukuuliza, kaa hapo na mimi nikae hapo. So yule ambaye anasubiria hata siku 5, wiki, wiki mbili ndo mdiscuss kitu ambacho kimetokea kwa wakati. Kuna kitu ameona hajapenda, kuna kitu amefanya afu ameona hujapenda, akwambie njoo hapa, siwezi kwenda kuoga, njoo tukae hapa tumalize, njoo tuzungumze, tuli clear kile jambo ili kila mtu awe na amani. Sasa ukipata mwanamke wa aina hiyo, mshikilie kwa sababu ni wako wachache sana, ni kama lulu. Okay, sasa tabia namba 2 ni kwamba anaheshimu mipaka. Obviously, kwa wakati mnaanzisha Mahusiano pale mwanzoni lazima mliongea. Kuna vitu ulisema unapenda, kuna vitu ulisema upendi. Kuna namna uliweka mipaka yako, si ndio? Na yeye akakuwekea mipaka yake, si ndio? Kila mtu amekuwa amesema bana, mimi sipendi mtu ambaye anaenda usiku club, mimi nataka mwanamke wangu atulie nyumbani, akae ndani, alee watoto, au kama sio kulea watoto basi awe sio ni mtu wa awe anazingatia usalama wake, si ndio? Kwa hiyo mimi napenda ukiona ukiwa una kazi au kama sio unatoka au utoki na mimi, basi jitahidi ukae ndani kama ni situation ambazo sio lazima, sio za lazima. Nakwambia haijalishi sherehe ni saa ngapi, sijui hawajaanza kutoa zawadi wala nini, ikishafika saa 2:30 wewe njoo nyumbani, sio vizuri urudi saa 7. Hiyo ni kama mipaka, si ndio? Sasa nataka kujua mwanamke ambaye ana cheat waga yuko tayari kuvunja mipaka yako, yuko tayari kuvunja ile misingi ya mahusiano, uaminifu, hivyo vitu vyote vinaendana, kwa sababu kama mtu atavunja ule mpaka ulimwekea wa kutokurudi nyumbani saa 8 mchana, au ule mpaka tulimwambia hey, sipendi wewe una chat na wanaume wa aina fulani, sipendi wewe unavuzurura na marafiki zako wa aina fulani, si ndio? Kama yuko tayari kuvunja hivyo, je, yale kile kitu ambacho kabisa kimeshikilia mahusiano na ule ni ile loyalty, ule uaminifu, ni kitu kidogo sana kwake kuvunja. Kwa inabidi uangalie hivi tabia vidogo vidogo. Kama anaweza kuvunja kikombe, ana uwezo wa kuvunja chupa pia. Kwa ni muhimu sana, it's super important. Sasa utamjuaje mwanamke huyu ambaye anakuwa na mipaka? Huwaga anaheshimu nafasi yako, si ndio? Kuna ile time mwanaume umechoka, unataka ku unwind, mambo ni mengi, huku kazi ziende, huku misha ziende, huku cheki, huku familia kidogo na kutegemea. Kuna ile time umekaa mwenyewe, personal space tunaita, ina nafasi yako peke yako, uko na wana, unacheza PS, unaangalia game yako ya Simba. Obviously ni sehemu ambako mwanamke inabidi agundue kwamba hii ni space ya mwanaume, hii ni space ya mtu ambaye anataka ku unwind. Sasa nisianze kumwambia ada, nisianze kumwambia sijui gesi imeisha, nisianze kumwambia nanili hiyo, ana respect boundaries, ana understand hizo ni mipaka ya kiume, so lazima nikwambie nikiwa naangalia mechi usiniambie masuala ya sijui anti yako anaumwa kifua, you understand? Sasa cha pili ni kwamba anajiheshimu yeye kama yeye na anaweka mipaka kwa watu ambao wako kwenye maisha yake, si ndio? Sio kila rafiki yake wa kiume anaenda kumkumbatia, sio kila rafiki yake wa kiume wanachat nao usiku na viemoji vya moyo. Hapana, anakuwa anaelewa kwamba kuna mipaka ambayo ikitokea labda mwanaume wangu ameshika simu yangu kesho na kesho kutwa, inakuwa ni rahisi kutambua kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni nani. Lakini ukikuta ni cheating, ni partner ambaye si mwaminifu, utakuta kuanzia rafiki yake mpaka ex wake wanakuwa treated the same. Oh, nimekumisi, njoo kesho kutwa sehemu fulani. Sasa hizo ni dalili za mtu ambaye si mwaminifu. Cha tatu kabisa, atakuwa ni mwanamke ambaye yuko transparent, ana uwazi, yani haogopi chochote, hana chochote cha kuficha, kwa sababu transparency pia ni important kwenye mahusiano, si ndio? Uwe ni mtu ambaye anakuambia hey, naomba simu yako ni pigie mama mara moja. Anakuwa wazi, hachukui akajificha kwanza, tungoja kuna kitu nafanya kwanza, aficha mfiche message au aloka. Yani inakuwa ni mtu ambaye ni mwazi, yuko tayari kuonyesha upande wake. Ndio, labda kama wewe ndio sio mwaminifu, sasa utakuwa unaficha, lakini obviously mwanamke ambaye ni mwaminifu atakuwa hana shida. Yani niko na mademu, yani mpaka Instagram zao zipo kwenye simu yangu, tuko na login kwenye simu yake, na ananiambia hii kuna huyu fulani, muona hiyo text, ananicheki, tunacheka, ananitumia screenshot. Mimi niko na Instagram yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna transparency pale, kuna uwazi. Kwa uwazi ni super important. Ukiona mtu si muwazi, heshimu mipaka yako, dalili ya kwamba atavunja hiyo mipaka ambayo umemwekea, atavunja hiyo mipaka ya mahusiano ya kwamba awe loyal, asitafute wanaume wengine ni kubwa. Sasa namba tatu kabisa, namba tatu ni confidence au kujiamini. Mwanamke ambaye ni mwaminifu anajiamini, si ndio? Kwa nini anajiamini? In her own skin, anajiamini kwa ngozi yake, anajiamini kwa kila kitu, anafikiri kwamba yeye anatosha na yeye hahitaji kuwa kama rafiki yake fulani au kama Anita au kama nani, na pia anajivunia kuwa kwako, si ndio? Kwa sababu unaweza kuwa na mwanamke lakini hajivuanii kuwa na wewe, yani mtu anamuuliza boyfriend wako yuko wapi, anaogopa hata kupoint kwako. Kwa sababu gani? Anakuwa insecure, atanichukuliaje, marafiki zangu watanionaje? Lakini kama ni mwanamke anayekupenda na ambaye ni sahihi kwako, utashangaa sana kwamba anakuwa na confidence, anakuvuta mbele ya marafiki zake, umeona boyfriend wangu, anakulalia, anakuwa happy. Sasa dalili nyingine ambayo ni super important ni kwamba anakuwa hatafuti validation kwa wanaume wengine, yani hatafuti ule kwamba ule attention ya wanaume wengine, huwaga ajali, yani hata kama Iweje, sio mtu wa kuvaa nguo fupi kutafuta nanili, sio mtu wa kubana, sio mtu wa kuposti posti vi thirst traps, mara ana posti TikTok ana dance, ana posti vinguo vieleweki, bikini. Zote hizo ni kutafuta attention kutoka kwa wanaume wengine, unless labda ni models. Unajua kuna wale mademu ambao ni kazi zao inabidi kidogo waonyeshe ngozi ndo watu wa buy labda product, lakini kama sio mtu wa kufanya hivyo vitu, anakuwa ni mtu ambaye anaogopa hata kuonekana kwamba anatafuta attention kwa mwingine, kwamba anaona wewe unamtosha, wewe unamfaa, wewe ni kila kitu kwake, kwa hahitaji influence ya mwanaume mwingine kwenye maisha yake. Kwa hiyo pia ni dalili ambayo you must check out. Na kingine ni kwamba unakuta hana wivu, yani ukiwin anaamini kwamba na yeye amewin. So yule ambaye anaona kama mwanaume akiendelea kuwin siku ataniacha, hapana, anajiamini kwamba Yesu ni mwanaume wangu na mimi nitampenda na yeye ananipenda na mimi nitakuwa mwaminifu kwake, haijalishi ana win kiasi gani. Hata kama ikitokea amewin afu akaniacha, basi anakuwa moyo mweupe. Sasa wanawake ni wachache, wanawake wanaume wengi ukianza kuwin wanatafuta namna ya kuwashikilia chini, either kwa mganga au utakuta tu basi anaanza visa ili mradi yule mwanaume apotee njia, hapendi kuona mwanaume wake ana win kwa sababu labda anajiamini kwenye nanili yake. Kwa angalie confidence, angalia anavyojiamini. Je, ni mtu wa kupost anajichekesha chekesha na kufurahisha wanaume, ni mtu wa kupost ana dance, ni mtu wa kupost vinguo vifupi? Kama ni hivyo basi tambua kwamba anatafuta options zingine, yuko tayari, yuko open kwa ajili ya wanaume wengine kuingia kwenye maisha yake, na hiyo ni sure sign ya kwamba atakucheat tu. Sifa namba 4 ni kwamba mna malengo yanayofanana, si ndio? Mna malengo sawa, kwa sababu huwezi ukamess au ukawa na mwanamke ambaye malengo yenu hayaendani, si ndio? Wewe unataka mtoto, yeye hataki. Wewe unataka mfunge ndoa, yeye hataki. Wewe unataka move on, muende labda mkoa mwingine, muende mkaishi sehemu nyingine, yeye hataki. Mwanamke ambaye ni mwaminifu yuko tayari either kuacha mipango yake ambayo si ya msingi sana. Si unajua kuna ile mipango ambayo tofauti nje ya kazi au vitu vya maana kama sijui ana misimamo ile ya kwenda klabu usiku na kuenjoy na marafiki zake. Yuko tayari kuacha hivyo vitu ili asiharibu mahusiano yenu, si ndio? Lakini ukiona ni mwanamke ambaye wewe unamwambia mipango au na malengo yenu ni labda ni muoe, mfunge ndoa, muishi pamoja, afu yeye hayuko kwenye hayo mambo, oh, mimi siamini kwenye harusi, mimi siamini kwenye ndoa, mimi siamini kwenye hichi, mimi siamini kwenye hichi, ujue probability ya kwamba soon enough atapata mtu ambaye wanaendana, atakuacha na atacheat. Lakini kama yuko tayari kuona vitu vikiwork out, kama yeye ni mwaminifu, yuko tayari kuendelea kuishi kwenye mahusiano, utaona kwamba naye anakuwa na zile dalili za uaminifu, pia anaheshimu mawazo yako na anaheshimu yale malengo ambayo mmewekeana kwamba hey, fanya familia inabidi tufanye hivi na hivi na hivi, kiasi fulani na fulani inabidi tuwe tunaweka kila siku. Anakuwa anaheshimu na anatii na anakusikiliza kwa sababu ana understand kwamba hiyo ndo important, huo ndo muhimu zaidi kwa mahusiano kuendelea kuwepo, kuendelea kusucceed, kuendelea kufanikiwa. Lakini ukiona mtu kwamba yeye malengo yako na yake hayaendani, mtaachana tu, na either yeye ndo atacheat, kwa sababu asilimia zinaonyesha kwamba kati ya mahusiano ya wanaume 10, 8 yanavunjika kwa mwanamke kucheat. Kwa probability ya kwamba kama mtaendana, kama malengo yenu hayaja align, hayajakaa sawa, atacheat tu. Kwa hiyo watch out, kwa sababu hiyo ni critical, critical, critical. Sasa namba 5 ni kwamba ana shukrani ya dhati. Ndio, kuna kitu umefanya kitu kidogo, labda umetuma maua yenye perfume nzuri au umetuma kanota, umefanya kitu kidogo tu. Mwanamke ambaye ni mwaminifu, mwanamke ambaye anakufikiria wewe tu na mahusiano yenu, atashukuru hata kama ni penseli, kwa sababu yeye haioni kama penseli, haoni kama ua, haoni kama hiyo ni note. Hapana, anaona ni kama namna gani ambavyo unajitahidi kuonyesha affection, kuonyesha upendo, na yeye anafurahia kwamba wewe unampenda na yeye anakupenda, si ndio? Sasa ukiona mwanamke ambaye hata ufanye nini bado still aridhiki, ana ile shukrani ya dhati, si ndio? Ana ile gratitude, afurahishwi, apendezeshwi, anaona kama wewe hichi ni tu bare minimum, mimi nataka hela ya kusuka, unanipa sijui chocolate sijui 2000. Hapana, mimi yani, ukishaona hivyo vitu ujue kwamba huyo mwanamke si mwaminifu, anataka zaidi ambacho unaweza kuprovide, kwa sababu kama ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na wewe, unless labda kama ulimdanganya wewe ni Bill Gates, lakini otherwise anajua hali yako, anajua kipato chako, anajua labda kama ni mwanafunzi uko chuo, anajua uko chuo kwamba hauna kiasi cha fedha, lakini pia anatambua kwamba unafanya kazi ambayo hailipi sana, kwa yeye kudemand gari Ni ngumu kidogo. Kwa ukifanya effort ambazo ziko, ukifanya juhudi ambazo ziko ndani ya uwezo wako, anakuwa anafurahia, anapendezwa. Haijalishi umenunua nini, haijalishi ni kipi umemfanyia, anafurahia kwa sababu deep down anaona, haoni ile kitendo, anaona upendo, anaona juhudi, anaona unavyojitahidi kuendelea kutamani muwe pamoja, ndo anaona vile, anaona kama hiyo ndo token, anaona kama hiyo ndo ishara ya kwamba unaashiria upendo, unaashiria uaminifu, unaashiria alignment. Sasa kama hana hiyo gratitude, hana ile kushukuru hata kwa kitu kidogo, utaona ni mtu ambaye anakuwa yuko open kwa other option, yuko open kutafuta wanaume ambao ni wengine za tofauti na wewe, kwa sababu wao ndo wana uwezo sawa ku fulfill vile anavyovitaka. Yuko na wewe kwa sababu basi tu hajapata ambaye ana uwezo wa kufulfill, wa kumsukisha, wa kumpeleka Pizza Hut kila weekend, wa kumpeleka sijui Johari Rotana kila Jumamosi. Umeona, kama ana vitu anataka hafurahii, labda ukimpeleka Zebra au ukampeleka sijui Utamu, kama hafurahii hivyo vitu vidogo vidogo, basi probability ya kwamba yeye akupenda na yuko basi tu yuko tayari yuko hapo kwa sababu hajapata option ni kubwa. Kwa kukucheat ni lazima. Lakini dalili nyingine ya pili ni kwamba ana reciprocate, anafanya tena ambacho umemfanyia, ni kama anarudia, anajitahidi na yeye, sio lazima afanye sawa na wewe, lakini utaona kwenye action vidogo vidogo. Kama umemnunulia pipi, basi atakukumbatia, atakukisa, atakuwa yani vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonyesha ile gratitude kwamba hey, juzi nilinitoa date na mimi kesho kutwa basi naomba nikutoe kwenye birthday yangu nilinunua hichi, basi na mimi nimejitahidi nimekununulia hichi kwenye birthday yako. Utaona huyo ni mtu ambaye yuko tayari invested kwenye mahusiano. Utaona ni mtu ambaye tayari na yeye anaanza kuwekeza, yuko tayari kuona hamuishi tu hapo, basi mnaendelea mbele zaidi na zaidi. Lakini kama ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili yake, utaona hata ile reciprocation inakuwa ni ndogo mno. Yeye anakuwa afanye vitu kwa sababu kwa ajili yako, unakuwa ni mtu ambaye wewe ndio unafanyaga tu, wewe ndio unafanyaga tu, wewe ndio unamtoa out, wewe ndio unamwambia njoo, wewe ndio unafanya, yani wewe ndio una initiate mambo kibao, wewe ndio unaanzisha mambo kibao. Wewe ukisema twende ufanye ifanye, hajawahi hata siku moja kusema mimi nimewaza leo twende sehemu fulani, au mimi kuna kitu nimenunua tiketi za movie leo twende tukacheki movie, au kuna restaurant fulani nimeiona ni cheap, nimepata kahela kidogo hapa, twende nikakulishe, au kuna hii cake nimeona nzuri, sijui ni nini. Ukiona afanye hivyo, basi haja invest, hajawekeza kwenye hayo mahusiano, na kwamba yuko open, yuko wazi, anasikilizia yupi atajitokeza. Mimi siwezi nika invest sehemu ambayo siendelee kukaa kwa muda mrefu. Kwa watch out.